10,
Unajenga nyumba 12 floors kule Funyula na umepiga watu risasi ya mguu, haezi hata panda stairs.
Okay, sahlan wa sahlan mtazamaji mpendwa, na kama ni mara yako ya kwanza kutazama hii video, huyu MikeAns K254, na pia pongezi kwa wale ambao wanaweza kunifuatilia kila kukicha kwenye mtandao, na pia naomba shukran kuu kwa kusimama nami kwa kila pande na kwa kila jambo, kwa kuhitaji subscriber zako, like na comment. Habari ya leo ni kwamba Edwin Sifuna atoa ujumbe ulio na maneno yaliyo na ujumbe mzito zaidi. So kabla hujasikiza ujumbe, sikiza maneno ya Edwin Sifuna, kisha nitakuja kwa uchambuzi rasmi. Asante.
10,
Unajenga nyumba 12 floors kule Funyula na umepiga watu risasi ya mguu, haezi hata panda stairs.
9,
Hakuna candidate wa broad base. Broad base is not a party.
8,
Ule mkataba tuliandika na UDA is of no use as I speak today. Kijana anachukuliwa kutoka kwao anapelekwa mpaka Nairobi, anauawa kwa sel.
7,
Chinua Achebe ndio mwenye kuandika Things Fall Apart. Si mnajua? Wewe ukikutana na Chinua Achebe leo unaweza kupingana na yeye ni nini iko kwa hiyo kitabu?
6,
Kama Ruto angekuwa rais wakati mimi nazaliwa, angekuwa amekula St Mary's tayari, mimi ningezaliwa msituni. Ningezaliwa kwa barabara huko, wangekuwa wananiita na Angela.
5,
Jacob, we as the young people are prepared for the intergenerational dialogue. We are not sure that you guys are prepared. Baba, I have an 8-year-old daughter. Aliniambia, kwa nini Atwoli anasema wanyama watolewe Nairobi National Park? Umepeleka watu wako wote huko, mabibi zako, watoto. Inakuwaje ukifika hii umri unasema tutoe wanyama pale tuweke apartments?
4,
Wanasema hauwezi kuanza wewe kama kiongozi unawe mkono ukule, wananchi wanakuangalia wakiwa na njaa. Kama hiyo ndio akili ambayo unatuambia inaenda Singapore, hakuna Singapore mtafika nyinyi watu. Wanasema charity begins at home, lakini mali ya umma is not available for charity.
3,
Na wale ambao wanaeneza mambo mengine hapa, baba alisema who has told you? Who has told you?
2,
Ule mtu ambaye inasemekana ameuziwa ODM, ujue umegongwa. Kama kuna watu wamekula deposit yako, utawauliza wao.
1,
Kuna mtu amejifungua? Ita huyo mtoto Edwin Sifuna.
0.
Niseme nisiseme bwana? Niseme nisiseme? Mimi ndio Sifuna. Mheshimiwa Gachagua, hakuna mtu ambaye ana uwezo ya kunifukuza ndani ya chama cha ODM. We tulia tu. Sisi Waluhya tunasema mkienda kuwinda mnyama ambaye amekuwa akikula kondoo anakula kuku yako, amuendi wote kwa laini moja namna hii. Sijui kama mnanielewa. Mnanielewa? We ingilia hii pande, akifikiria ni wewe, anasikia amepigwa mshale ya kifua, anasikia mwingine amemshika shingo, mwingine amemshika mguu, kidogo kidogo fisi wapi? Chini. Kwa hivyo mimi nataka mkae ngangari. Sisi ndani ya ODM tunaamini kile kitu baba alituambia. Hakuna siku baba alituambia tuunge mkono William Ruto 2027. Hakuna. Hakuna. Na kwa sababu watu wamekuwa wakisema ile vitu baba aliwaambia, hii mwaka hata mimi nataka kusema ile vitu baba aliniambia. Baba aliniambia Kasongo 2027 home. Asante sana, Mungu awabariki.
Okay, bila shaka najua kwamba umetazama kile ambacho namaanisha na umejionea jinsi siasa za Kenya zinazidi kuchacha moto. Je, Mwamba Ngoma hucheza na wakwao? Ni nani hasa ataweza kuvuta kamba upande wa kwake ili aweze kutoka mshindi mwaka 2027? Jibu lako waweza nipa kwa comment section, kisa itakuwa ya maana zaidi na zaidi sana. Aha. Moja kwa moja wacha tuingie kwa uchambuzi sasa. Huyo ni Edwin Sifuna amwambie sawasawa na kwa njia iliyonyooka kwamba Rigathi Gachagua asiwe na wasiwasi yoyote ile kwa kitu hasa ambacho kinapangwa ama maneno ambayo yanapangwa kwamba yu tayari kutimuliwa kwenye chama cha ODM, na amesema ya kwamba yeye yupo na siri na yeye yupo tayari kupigana na wale ambao wanataka kuangamiza chama cha ODM na habanduki wala hang'oki kwa chama cha ODM. Je, ni kweli Edwin Sifuna ataka kung'atuliwa kwenye chama cha ODM ama ni propaganda tu za wa... So Hayo ni maneno tu, kwa maana unaona ya kwamba viongozi wa chama cha ODM wasema ya kwamba hadi ujumbe umeshatolewa, maneno yameshaandikwa, barua imeshatumwa kwa kiongozi ambaye ni Oburu Odinga. Barua ya nini? Barua ya kuweza kumtimua barua kuweza kumtimua si mwingine bali ni Edwin Sifuna. Je, mambo yao na nyakati zao zitaweza kufua dafu ama ni kelele za chura tu? Kwa maana tunajua ya kwamba kila kukicha na serikali ya Kenya ama siasa za Kenya zinazidi kupamba na zinazidi kupata joto, kwa maana kila mtu anataka kuwania kiti cha urais mwaka 2027 na kitu ambacho Edwin Sifuna amwambia Rigathi Gachagua kwamba asiwe na wasiwasi yoyote ile, kwa maana na atoa msemo ya kwamba ukitaka kupata ama kumshika simba aliyeweza kula mifugo wako ni lazima mgawanyike ili muweze kumpata porini kwa urahisi. Na vivyo hivyo ndivyo, siwezi jua ya kwamba msemo wake ametazamia nini, bali yeye mwenyewe ndiye anajua maana. Kwa maana Waswahili wanasema asiyejua maana haambiwi maana, kwa maana ana nafasi ya kuweza kujua hayo maana. Na ndiposa unaweza pata kwamba unasikia kwamba Edwin Sifuna kitu ambacho anasimama nacho ni kwamba yeye hawezi unga William Samoei Ruto mkono itakapofika mwaka 2027. Na vile vile si Edwin Sifuna tu peke yake, bali tunapata pia Babu Owino amebaki kusimama na huo msimamo tu, na pia na wengine wengi kwenye chama cha ODM. Na ndiposa nilisema hivi majuzi kwamba chama cha ODM kinazidi kupasuka, na wasipoziba ufa kwa hakika ni ukuta unazidi kupasuka. Na je, ni nani hasa ataweza kuziba hiyo nyufa? Je, Oburu Odinga yu tayari kwa kuziba nyufa ambazo zimeweza kubomoka kwenye chama cha ODM, ama ukuta utazidi kuporomoka tu? Kwa maana watu wanasema ya kwamba Edwin Sifuna amelipwa fedha na aliyekuwa president wa taifa letu ambaye ni Rais Uhuru Muigai Kenyatta, na tetezi zipo kwamba wamelipwa ili waweze kuweza kusambaratisha chama cha ODM, na ndiposa unaona Edwin Sifuna ameweza na mtazamo wake ule ule wa kusema ya kwamba yeye hawezi muunga William Samoei Ruto mkono. Sio ni nani hasa anasema ukweli? Na vile vile unaona ya kwamba vitu 10 ambavyo Edwin Sifuna anasimama navyo, pia kwa huu ujumbe ama huu uchambuzi ambao unafanya utaweza kupata ama kujua vitu 10 ambazo Edwin Sifuna ameweza kusimama nazo, na naweza kusema ya kwamba yeye yu tayari na yeye ndiye anatosha kuweza kupigana ama kusimama na William Ruto itakapofika mwaka 2027. Je, mwaka umebaki mmoja tu na kisha tunaingia kwenye mwaka wa uchaguzi ambayo ni miezi tu ambazo tumeanza kuzihesabu kwa sasa, na ndiposa tuweze kufika kwa huo mwezi. Je, William Ruto atakuwa na ugumu upi ama uzito upi kwa kuweza kupambana na wapinzani wake? Rigathi Gachagua yeye anazidi kutia makali na anasema ya kwamba yeye ndiye ametosha kuweza kung'ang'ana na William Samoei Ruto, na si Rigathi Gachagua tu peke yake, bali pia yeye ana chama chake cha upinzani, na kama yeye kiongozi wa chama cha upinzani anazidi kuvuta kamba akihakikisha ya kwamba yu tayari kuweza kung'ang'ana na William Samoei Ruto itakapofika mwaka 2027. Je, ni maoni yapi hasa wewe unaona kweli inaweza kufua dafu ama yanaweza kufaulu? Je, William Ruto atakuwa na kibarua kipi itakapofika mwaka 2027? Waweza nipa jibu lako kwa comment section, kisha itakuwa ya maana sana. Na vile vile naweza sema ya kwamba mambo bado. Mambo bado, Tuvumilie, tunyamaze, tusikize ni yapi hasa yatatokea. Na kama huja subscribe kwa hii channel mpendwa, naomba tu subscription yako, ndiposa hii channel tuweze kujuzana yanayojiri, si kwa taifa letu tu, bali barani Afrika, tuweze kuambiana ama kujuzana ni yapi hasa yanazidi kutokea hapa na pale. Swadakta kwa kunitazama, na nafikiri umetazama hii video hadi tamati, na kama huja subscribe, naomba tu nikupe muda wako uweze kusubscribe, kulike na kushare. Shukran unapenda kutazama. Aha, asante hadi kwa uchambuzi mwingine. Shukran.